Wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo kupitia chaneli yetu ya YouTube tumepata mgeni wetu kutoka Arusha ambaye na yeye anataka kuanza ufugaji wa mbuzi pamoja na kondoo.
Anaitwa Mboya. Arusha.
In fact ameshaanza, ila amehitaji kuja kupata maarifa zaidi. Anaitwa Bwana Moya Mboya.
Mboya.
Karibu sana Bwana Mboya.
Nashukuru Neli.
Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo Kirua channel ambayo ulikuwa unaifuatilia kwa siku nyingi sana, na tuliwasiliana zaidi ya miezi miwili sasa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini leo umefika shambani, nikukaribishe sana.
Sawa. Asante sana.
Na hapa tunatoa mafunzo mbalimbali. Tunatoa mafunzo kwa kutumia platform mbalimbali kama YouTube, tunatumia Instagram, tunatumia Facebook, lakini wakati huo huo tunaruhusu watu pia waweze kututembelea shambani ili waweze kuona yale ambayo tunayafanya physically.
Ndio.
Kama hivyo wewe ulivyoomba kuja kutembea na kuona, kujifunza kwa vitendo, tukasema hamna sababu ya kusababisha wewe usije.
Ndio.
Karibu sana na jisikie huko nyumbani, uliza chochote ambacho unakuwa nacho, unachokuwa unataka kujifunza. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Na nifikiri kama unaweza ukawaambia chochote watazamaji wetu wa YouTube.
Sawa sawa. Ni kushukuru sana Neli.
Ndio.
Ni kweli kama walivyosema, nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu. Ni ndoto yangu kuona kwamba nafikia kwenye hii hatua ninayoiona umefikia.
Sawa.
Na kutoka Arusha kuja hapa pana umbali, lakini nimesema elimu siku zote inatafutwa kwa gharama yoyote.
Ni kweli.
Na kwenye ufugaji tukipata maarifa kama ulionayo tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo lengo langu ni kupata maarifa haya ili nikaendeleze kile cha kwangu kidogo nilicho nacho, sijafanya kwa kiwango cha kwako, na nikupongeze kwa kweli.
Sawa. Ndio.
Kwa kweli niwaambie Watanzania na wote wanaokufuatilia, kuna jambo jema sana linafanyika hapa Kirua. Nimekuja toka saa 5, nimepata mafunzo, na niseme wazi kwamba ni mtu ambaye uko tayari kuwasaidia watu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Nimepata hapo maarifa. Ni vile mvua imenyesha, nimekuja na dari ya kuandika, lakini
Lakini umekuja na baraka kubwa sana.
nimejitahidi kuandika, ninaenda kufanyia kazi yale ambayo nimejifunza hapa.
Sawa.
Kwanza nimepata elimu ya mbuzi anaitwa boa.
Sawa.
Huyu boa ninamwona ni giant fulani, ni beberu mmoja mkubwa mkubwa hapa, na nakupongeza maana ameanza kutolea product.
Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini nilikuwa nasikiza habari ya gala, ulimzungumza gala kwa muda mrefu, na siku nakutazama ulikuwa umemshika beberu analingana na wewe.
Sawa. Beberu mkono. Sawa. Sawa.
Amesimama lakini analingana na wewe.
Sawa.
Amekuwa interested, nimekuwa interested sana kuja kuona hivyo, na nimeona katika uhalisia, kujifunza kwenye mtandao, kujifunza kwenye shamba.
Sawa. Sawa sawa.
Naona kwenye shamba kuna napata zaidi, maana kwangu hii ni study tour, na nikiri tu kwamba nimepokea vingi ambavyo nikianza kuvielezea, nikianza na huyo boa, huyu lazima nimpate, hata kama ni kwa gharama ya namna gani, nitahitaji akanipatie mbegu pale kwenye shamba langu.
Sawa. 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 Sawa.
Mimi nao wachache kama 50 hivi, lakini naamini kwamba kupitia hii cross unayoifanya, kuchukua hizi breed kubwa na local breed, tunaweza tukapata huko mbegu kubwa na matokeo yake ni makubwa pia.
Sawa sawa. Sawa. Mbegu kubwa na mbegu nzuri. Sure, sure.
Lakini nimegundua pia una kondoo wazuri.
Sawa.
Nimegundua kwamba una mbegu nzuri ya kondoo, wanaonyesha ni wanakuwa.
Sawa.
Nimesema wanaitwaje bana?
Black headed Persian.
Black-headed Persian. Inaonyesha ni kondoo wanaokuwa, na hata majike yake inaonyesha pia ni makubwa.
Sawa. Makubwa. Sawa.
Kwa hiyo watu wanaohitaji mbegu, nafikiri mojawapo ni mimi, nitakuja na watazamaji wanaokufuatilia kwenye hii channel yako wafike tu wakutane na wewe, watapata mbegu ya hawa kondoo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ni kondoo naona kama wanakuwa kwa haraka, ukuaji wao ni mzuri, na hata watoto niliowaona watoto wako wanazaliwa ni watoto ambao ni wakubwa.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio. Na watoto wakubwa. Hivi vile vidogo vipo hapo.
Lakini pia nimejifunza habari ya dawa.
Sawa.
Ne? Umenionyesha mambo ya sulfa na limoxin.
Sawa. Limoxin.
Hawa kwa mfugaji yote lazima umeniambia awe nao.
Ah, wewe nazo hizo dawa ni muhimu sana.
Kama nimekueleza kwangu aliharisha sana, aliponywa na hii.
Hiyo, hiyo.
Aliponywa na hii.
Sawa.
Lakini sikuwa na hifadhi, isipokuwa kwa elimu niliyoipata hapa Inanifaa sasa niwe nazo kwenye stoku yangu.
Sawa. Ni muhimu sana kuwa na dawa ili ambapo anapokuwa amepata tatizo lolote unaweza kumtibu kwa wakati huo huo. Hahitaji mpaka usubirie mtu atoke mbali. Kumbuka unapochelewa kumpa matibabu ndipo anapozidiwa. Na anapozidiwa maana yake inachukua muda kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Ndio.
Na mwisho wa siku unaweza ukampoteza huyo mbuzi. Yeah.
Furaha nyingine niliyoipata kwako bwana ni majani. Habari ya uzalishaji wa majani.
Sawa.
Wafugaji wengi tunapata shida kipindi cha kiangazi, lakini kwako nakuta kuna elimu kubwa.
Sawa.
Umeniambia una alfa, aina ya alfa alfa.
Alfa alfa na Chloris Gayana.
Ehe. Na hii natamani pia nipate mbegu, na umeniambia pia mbegu inapatikana hapa.
Sawa. Mbegu inapatikana.
Inapatikana.
Ndio.
Naamini kabla sijarudi Arusha itabidi nipate mbegu ili pia kwa wakati wa kiangazi tuweze kuhimili huu utajiri mkubwa ambao kwa kweli kwa watu ambao wanatazama mbali wanahitaji waje wajifunze hii habari.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Ila pia nimejifunza kwamba kwenye hili eneo lako unafanya pia kilimo.
Ndio.
Kilimo nimesikia una nyanya na pia unalima mahindi.
Sawa.
Maana kwenye mahindi unapata majani
Yeah, kwa ajili ya mifugo.
kwa ajili ya mifugo.
Yeah.
Mimi kwa ujumla niseme nimejifunza na nimefurahi.
Karibu sana.
It's almost 300 kilometers kutoka Arusha mpaka hapa.
Yes. Not 300 kilometers. Yeah, of course, yes.
Mpaka hapa, lakini nimesema hainisumbui, nipate tu hii maarifa ili nikaendeleze kile cha kwangu kule.
300 kilometers. Sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo anasema if you think education is expensive, try ignorance.
Oh, sure.
Kwa hiyo nimejaribu kuondoa hiyo hofu, nimeogopa, nimeiweka expensive pembeni, nikaja kuitafuta hii elimu kubwa hapa ambayo ninajua kwamba vijana wa Kitanzania wakiamua kufanya hiki unachokifanya, mambo ya pool table na mambo mengine hayatakuwepo.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli nikupongeze sana ndugu yangu Neli.
Asa bwana, karibu sana.
Nakushukuru sana kwa elimu kubwa na maarifa na vijana ambao naona umewatrain vizuri.
Karibu sana. Sawa.
Naamini kwamba miaka miwili ijayo wewe utakuwa kwenye level ya watu wa kimataifa.
Ase, tumuombe Mungu.
Nakushukuru sana, nakupongeza sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Nakushukuru.
Na labda kitu kimoja pia niongezee hapo. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba kama unavyosema kwamba wanafikiri kupata elimu au kufuatilia elimu wanaona kama ni gharama. Mtu anafikiri hivi nitoke Arusha niende mpaka Hedaru kwenda kufuata tu kufuatilia ufugaji wa mbuzi. Mtu anafikiria nitoke Dodoma nije Hedaru nifuatilie ufugaji wa mbuzi. Nitoke, lakini niwaambie watu wanasafiri mabara kwa mabara, nchi kwa nchi.
Yeah.
Mtu anaweza akatoka Ghana akaenda South Africa, akatoka wapi akaenda South Africa, akatoka South Africa inasifika sana kwenye mambo ya ufugaji.
Sasa hao boa ulioko.
Boa, Red Kalahari, Savannah, wameenda level ya juu sana kwenye ufugaji wao. Kwa hiyo watu wengi wanasafiri sehemu kutoka sehemu mbalimbali. Hebu fikiria mtu anatoka na ndege kutoka Uingereza anaenda South Africa, anatoka hapa anaenda Denmark, sijui anaenda wapi.
Kujifunza.
Ni gharama, lakini akitoka hapo akienda kupractice kile ambacho amejifunza kinamletea faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri niwaambie Watanzania wasione gharama wakati wa kuanza, watafute elimu kokote pale. Sio lazima waje hapa kwangu. Wapo watu wengi ambao wanafanya kazi kama hii ninayoifanya, waende wakajifunze ili tufanye. Ukipata wewe sehemu nyingine na mimi nitakuja kujifunza kwako, nitaenda kujifunza kwa mwingine. Mwisho wa siku wote tunakuwa kwa pamoja, wote tunakuwa wafugaji wakubwa.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo wakati wa kutafuta elimu itafute kwa gharama yote ile.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na umenishirikisha pia na umejifunza maeneo mbalimbali, umesafiri nchi nje ya nchi kwa ajili ya kupata elimu.
Na yes. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo wengine wasiogope kuja kujifunza na kwenye maeneo mengine.
Ndio.
Jambo ambalo kwa nauliza, ambalo wengi wanauliza Bwana Neli, soko.
Ndio. Soko.
Watu wanaangalia habari ya soko. Labda uzungumze soko.
Sawa sawa. Labda nafikiri nimeshatoa video mbalimbali za kuzungumzia soko. Soko la mbuzi, la kondoo, la ng'ombe, soko ni kubwa sana.
Ndio.
Inategemea wewe unataka kuweka ufugaji wako unataka kuweka wapi. Mfano, nikihitaji kuwa mzalishaji wa mbegu, wapo watu wengi sana wanaohitaji kuanzisha ufugaji wa mbuzi na kondoo. Kwa hiyo hao wote watakuwa ni wateja wangu.
Wateja.
Sina shaka kwamba leo hii nikianzisha ufugaji kwa ajili ya kuzalisha mbegu nitakosa wateja.
Motivation uliotoka nayo Arusha,
Mm.
umeamua kutoka Arusha mpaka ukasema nije hapa.
Mm.
Sidhani kama unashindwa kununua mbuzi au kondoo hapa kwa ajili ya kuendeleza shamba lako.
Mm. Mm. Sishindwi.
Mwingine anayetaka kuanzisha ufugaji hashindwi kuja kununua mbuzi hapa au mbegu kwa ajili ya kwenda kunania.
Mm. Mm.
Lakini soko la nyama, viwanda ambavyo wanahitaji nyama ya mbuzi, wanahitaji nyama ya kondoo ni kubwa sana sana.
Mm. Mm.
Hapa wafugaji wengi wanafuga zile local breed, lakini niwaambie tu kwa eneo langu hili ambalo ninalofanyia ufugaji hapa,
Ndio, ndio.
na uhakika kuna wafanyabiashara wa mbuzi na kondoo kila wiki, kila wiki wanatoa magari karibia matatu manne, matatu au manne kwa wiki wanapeleka kiwandani.
Mm. Mm. Manne. Mm.
Hebu fikiria magari matatu manne ambayo yamejaa mbuzi na kondoo, ni mifugo kiasi gani ambayo inasafirishwa kwenda kuuzwa kwa nyama kiwandani.
Ni wengi. Mm. Mm.
Na hakuna siku ambapo soko limekuwa stagnant.
Mm.
Na kutokana na hivyo kwamba soko limefunguka sana, na hawa hivi viwanda wanauza kwenye nchi za Uarabuni, Arabu Emirati, wapi huko Dubai, Katari, unaona?
I say. Mm.
Sasa hiyo imefanya kwamba mpaka sasa hivi mifugo imepanda bei sana. Hata wale local breed tu, mbuzi wa kawaida yule ambaye ni wa kawaida sana, hawa local breed ambao tunasema ni local breed, ukienda sokoni hapo unampata kwa shilingi 100,000 na kitu, 120,000, 150,000, hata kama ni jike.
Mm. Mm. Na 50. Ni kweli. Mm.
Hata kama ni jike unampata kwa bei hiyo.
Mm.
Sasa hebu fikiria unataka ufanye kazi gani ambayo inaweza kukupa hela kwa namna hiyo.
Mm. Mm. Kwa hiyo soko lipo.
Soko lipo la kutosha, na hata hakuna siku tunasema kwamba hata tukaamua tuufuge wote kwamba tutalitosheleza hili soko.
Mm. Tumelitosheleza. Mm. Nikushukuru kwa ajili ya maarifa na niwaombe wengine waje wajifunze. Tukifikiri kwamba tunaweza tukaajiriwa wote, tunaweza tukajiajiri kumbe kupitia.
Sawa.
Na nilichojifunza pia napozunguka taifa hili la Tanzania, tuna mapori mengi sana ambako tukipata eneo kama la kwako hili, ufugaji kama huu tunaweza tukafanya kwa viwango.
Ndio. Sawa.
Lakini nitoe rai kwa nchi yetu ya Tanzania endelee kusapoti vijana ili basi soko la ajira lisitegemee serikali kuajiri, ila kila mtu afikiri kujiajiri.
Ndio.
Na katika hili nimpongeze Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Amebadilisha mfumo wa elimu.
Sawa.
Sasa tunaingia kwenye kusoma
Ndio.
elimu ambayo itatusaidia kujiandaa kwa ajili ya ajira.
Yeah. Sawa.
Moja kwa moja tunajifunza shuleni. Mfumo wa elimu kuanzia mwaka huu umebadilika, ambako tutajifunza vile ambavyo tulikuwa tujifunzi. Mambo ya kuclaim vile vitu vingi, tunaingia sasa kujifunza kilimo, tunajifunza biashara, tunajifunza ufundi kuanzia form 1 mpaka form 4.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kilimo zaidi, kwa sababu tuna ardhi, nafikiri tuwekeze zaidi kwenye hicho kipengele.
Umeongea jambo zuri sana, na nafikiri ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais kila akiamka anafikiria nacho na anaamka nacho, kwa sababu ni miundo mbinu mingi sana sasa hivi imewekezwa kwa ajili ya kuwezesha vijana kujiwekeza kwenye kilimo na ufugaji.
Mm. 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 Mm.
Umeona ameanzisha ile kesho iliyo bora. Vijana wengi wamefundishwa namna ya kunenepesha, kunenepesha mifugo, kilimo, kufanyaje.
Build big, big tomorrow. BBT wanaita. Mm.
Lakini kila leo tunaona miundombinu, ameleta ndege ya mizigo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ana kwamba tunaweza kutoa mbuzi wetu hapa tukasafirisha kwenda sehemu yoyote ile. Sasa hivi treni za umeme zinajengwa, reli zinajengwa.
Eza. Mm. Mm.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo pamoja na ufugaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwetu sisi.
Mm.
Ni swala tu la kufungua macho na kukamata fursa.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Kwa nikushukuru na unisamee nimekupotezea muda.
Usijali.
Mifugo hii
Kwenye kujifunza hakuna kupoteza muda, ila ni kufanikisha.
ni kuahidi tu kwamba nitarudi.
Sawa.
Leo nimekuja kwa ajili ya somo, nimepata elimu, nitakuja kuchukua mbegu ya dume la kondoo kununua na dume ya mbuzi kwa ajili ya kubadilisha wale mbuzi wangu, na nikukaribishe pia ninakofugia mimi.
Sawa. Karibu sana. Mimi nitakutembelea. Arusha ni karibu.
Arusha ni karibu.
Nitatembelea.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante Neli.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business, tunaondoka kwa namna hiyo. Mmemsikia Bwana Moya Ametoka Arusha lakini amejifunza mambo mengi, lakini pia na yeye ana mambo mengi ambayo ameeleza ambayo anaweza kutusaidia kutufungua macho, kutufungua akili zetu namna gani tunaweza tukatumia hii fursa tulionayo ya mapori tulionayo, ardhi tulionayo, neema hii ya mvua tunayoipata, tunaweza tukaitumia tukaibadilisha ikawa hela na tukaweza kujiajiri kupitia hizi fursa tulizonazo. Asanteni sana, tutakutana wakati mwingine. Bye.
Asante sana.